Maisha uswahilini, uswahiluna, sipompa kijola mchumba wako ndo ananuna. Uswahilini, uswahiluna, sipompa kijola mchumba wako ndo ananuna. Inafanda mama, afande legeze kamba.
Dada, dada. Kwani mbona nakuona toka ndani ya una haraka kweli hata hujaniaga, kwani kuna nini?
Vile kichwa changu kina mambo mengi, ndio maana ninasahau hata kukuaga.
Na mambo mengi kivipi? Kwani si kama ni kuhusu ile simu si ulipata ama hukupata simu yako?
Ndio, nimeipata hii hapa.
Sasa shida ni nini?
Na ni kwa rafiki yangu kuna vitu nataka kumweleza.
Ah, oh, kumbe ni mambo ya marafiki. Sasa basi wewe nenda, lakini kuna kitu kimoja nataka nikusisitize. Uwe makini huko nakwenda. Si unajua mtaa siku hizi umeharibika. Sasa mimi nataka uwe makini huko dadangu. Si unajua wewe ndo dadangu tu, alafu nakupenda sana.
Nakupenda pia kaka. Basi sawa, asante.
Sasa uwe makini huko.
Kaka, nilikuwa nimekuita hapa na lengo moja. Nilikuwa nataka kukuuliza vipi story ya Maduba?
Mimi story na Maduba itabidi usahau. Mimi siwezi kubaliana na hilo. Kama una jambo lingine niambie, lakini si story za Maduba.
Kwa nini sasa tusahau na yule ni mdogo wetu? Huko aliko mwanzo yuendeleaje?
Unajua kwa sasa mimi napitia hali ngumu. Ukiniambia mambo na story za Maduba. Maduba ni kaka yetu, lakini sasa hii amebadilika, si kama yule ambao namjua mimi.
Itabidi ufanye juu chini umtoe Mwaduba huko aliko.
Rafiki yangu, vipi afande? Afande yuko tele kama hajamtungia.
Na kijaa mwekapi.
Na mwekapi basi naenda naye kwa. Nakwambia we, ngoja nikuoneshe picha yake, nakwambia kwako tumeona tuka kidogo.
Alafu hapa kuna jua.
Ah, ndo hali hiyo. Huyu hapa, mamona.
Tuonyeshe. Mbona hujamshikilia?
Ah, we, hebu subirieni nimpigie simu, alafu mniambie sijamshikilia ama nimemshikilia.
Ah. Mbona mzigo kama ndugu na kaka? Hizo hug zenyewe hamna.
Hello. Waalaikum salaam. Basi mwenzio mimi nina njaa. Eh? Ah, basi sawa. Fanya fanya hivyo. Manake nina njaa tele hapa mimi. Sawa, nakupendea hivyo tu wewe. Haya, mchana mwema. Wayaona haya? Wayaona?
Haya, afande yuatuletea nini?
Sasa nimejana chips.
Zetu. Ndio maana wanona.
Kila mtu kikaki chake. Kila mtu kikaki chake. Kikaki chake mimi na changu na yeye chake. Haya.
Watajuaje tuko pamoja?
Tunashangaa.
Maimuna. Maimuna. Eh, Maimuna. Una ameenda wapi huyo? Maimuna.
Nisikie jambo moja Maduba.
Ndio kaka.
Maduba, tumekaa mimi na Maimuna tukazungumza kuhusu hili jambo lako. Nikaona si vyema kukaa ndani na wewe hapo ni kaka yangu. Hivi Maduba, sio badilike.
Sawa kaka, mimi nimekubali. Na kwanza leo nitasikiza maneno yenu. Na mimi wizi kwanza leo naacha, kwanzia leo naacha wizi. Sibi tena. Sibi tena kabisa. Nimekubaliana na nyinyi.
Sitaki tena iregelee tena kitu.
Sawa kaka.
Iwe mwanzo na mwisho.
Sawa.
Maduba, tuheshimiane tena sana.
Sawa. Sawa kaka.
Uheshimu kazi yangu nami nikuheshimu.
Sawa kaka, acha nenda hivyo nikasalimia washikaji zangu kaka. Sajua kaka.
Sitaki ijiregelee tena.
Baadaye basi.
Sitaki ijiregelee tena.
Baadaye basi. Haitaregelea hiyo kaka. Nimeisha.
Dada, nani aliyekufundisha kupika? Nakwambia chakula ni kitamu kinoma. Kama unaje kaka?
Nilifundishwa na marehemu mama.
Basi mama alikuwa ni hatari basi upande wa kupika.
Wajua, yaani vapendeza sana. Familia ikiwa pamoja yani namna hii yapendeza sana. Mimi napenda, yani nafurahia sana tena sana. Sana.
Inapendeza tena sana kaka. Sasa tu mtu mmoja ndo hayumo. Na ni utoro wake tu, wizi wizi.
Usimtaje huyo.
Ataacha wizi shauri yake.
Kaka, kuleni polepole mtapaliwa.
Ah, siwezi jizuia chakula kitamu.
Ni chakula kitamu pole pole pole, alafu mimi cheki.
Alafu ukiangalia umepika wewe. Ah, sasa nitajizuia vipi?
Mimi nala si chakula kama kitamu sana. Mimi nala sababu nataka niwaie kazini sasa.
Kaka, vipi sasa? Wakati chakula kinakuwa kitamu watu ndo wanaanza kutafuta tafuta. Mtu msubiri hapa. Hapa. Naijua hii.
Mimi nimehisi kitu.
Haya, hata mimi nimehisi. Tumsubiri. Cha kwanza chakula cha kando. We, tulia kwanza, usianze kula sababu ushanzengua sasa wakati kama huu. Au umeenda fanya nini?
Kaka, ilikuwa ni kichefuchefu.
Kichefuchefu gani hicho? Hauna mimba hapo?
Hapana kaka, sina mimba.
Huna mimba?
Sina kaka.
Hivi wewe watu chukula sisi ni watoto wadogo ama vipi? Ha? Yaani hapa hujui kabisa kitu gani chaendelea, si ndio?
Sasa mimi najua vipi? Kwani nashinda nani?
Kaka, nitawaambia.
Hivyo tuna sisi ni watoto wadogo, si ndio?
Basi chakula cha poa kuongea haraka.
Tuambie hiyo mimba imetoka wapi?
Ni ukweli kaka, mimi nina mimba.
Ehe, ya nani? Tueleze tu. Ah, yani venye ilianza A mpaka Z. Tujue mimba ni ya nani? Simple.
Ni ya
Ya nani? Siongee basi.
Si ndio ongea ni ya nani hiyo mimba wewe?
Ni ya
Nia, ongea.
Uenda kusema baba wewe. Kama utaongea uniambie. Mimi najua tayari hasira zangu wewe.
Nia, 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 nia kila mara ongea ni ya nani mimba?
Ni ya Maduba.
Ati nini? We, umesikia chenye nimesikia ama niko na tatizo la mashikio?
Kutoka hili kwa jahili. Hivi hapa ndani sijui ni lana tulirushiwa ama nini?
Madhani. Ati mimba ni ya nani? Maduba. Kaka, haki ya mama na jamnyonga Maduba. Walai tena.
Mimi nikimshika Maduba wasema mimi naonea, si ndio? Mimi ndio naonea, si ndio hapa ndani ya nyumba, si ndio nyinyi? Hali imetokea hilo lizaenda.
Yaani Maduba wa kulala na dadake. Ai. Ama kweli yule ai.